Katika hii dunia imekuja kwa kazi moja tu, ni kuitega roho yako na kuivuna katika kiama ya moto. Kuna maisha mengine baada ya maisha haya, usijizuke. Maisha haishii ukifa. Maisha baada ya kufa ni mwendelezo. Maisha hataishia wewe baada ya kufa. Baada ya kufa ni kuna mwendelezo, kuna milele baada ya kufa. Kuna mwendelezo baada ya kufa. Usijizuke kizani ya kwamba utaishi miaka 60 ndio mwisho wa maisha yako. Hapana, mwanadamu, kuna kitu umeumbiwa ndani yako ambacho ndiyo roho. Roho ni mali ya milele, ni kitu kisichokufa, ni kitu kisichooza, ni kisichoharibika, ni kitu cha milele. Usipokifanyia maandalizi, hicho kitu itakukosti. Fanya maandalizi ya kutosha kwa ajili ya milele hiyo roho yako ambayo hiyo ndio ya thamani sana kwako. Mwokozi alipokubwa, Mwokozi wetu Yesu Kristo wakati alipokuja duniani alikuja kufanya maandalizi kwa ajili ya roho yako. Hakuja kufanya maandalizi ya wewe kupata majumba, hakuja kufanya maandalizi ya wewe kuolewa, hakuja kufanya maandalizi ya wewe kujenga magorofa, hakuja kufanya maandalizi ya wewe kuwa na degree, hakuja kufanya maandalizi ya wewe kuwa na diploma. Alikuja kufanya maandalizi ya wewe, alikuja kuonyesha wewe ni njia sahihi ya kuipita. Kwa hiyo njia ukipita utafika kwa katika utimilifu. Alikuja kwa ajili ya roho yako. Mwokozi wangu Yesu Kristo alifia roho yako, hakufia vitu vya dunia hii. Tunakuja kukumbusha mtu wa Mungu, kumbuka Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kwa lengo moja tu, alikuja kwa lengo moja tu, ni kuikomboa roho yako. Hakuja kufanya kitu kingine chochote, hakuja kufanya kuwa bilionea. Yesu mwenyewe alikuja, hakuwa bilionea, alikuwa mwanadamu wa kawaida, aliishi maisha magumu sana, ili akuonyeshe wewe mtu hali ya chini, uliye mnyonge na mdhaifu, kuwa kuishi bila dhambi inawezekana. Alikuja kukuonyesha maisha matakatifu ambacho ndio kitu cha thamani. Ningetamani kila mmoja mahali hapa angeishi hayo maisha, kwa maana ndio maisha ya thamani. Waweza kuwa rais lakini sio maisha ya thamani. Waweza kuwa waziri lakini sio maisha ya thamani. Waweza kuwa mbunge lakini sio maisha ya thamani mbele za Mungu. Maisha ya thamani mbele za Mungu ni maisha matakatifu, ni maisha ya kumcha yeye, kutembea kwa kanuni zake, kuishi kwenye sheria zake. Haya ndio maisha ya thamani. Yesu Kristo alikubali kumwaga damu yake kwa ajili ya mwanadamu uishi maisha hayo, kwa maana ndio maisha ya thamani. Maisha mengine yote sio ya thamani. Kuitwa baba sio kwa thamani, kuwa watoto sio kwa thamani, kuwa na wake sio kwa thamani, kuwa na familia kubwa sio kwamba ndio kitu cha thamani, kuwa tajiri, kuwa bilionea wa mbinga nzima sio kitu cha thamani. Kitu cha thamani ni wewe kuishi maisha matakatifu.
Tumekuletea raha, maisha yenye furaha, maisha yenye amani. Amani sio kuwa na mke, amani sio kuwa na fedha tu, amani sio kuwa na gari tu, amani ni kuwa na Yesu. Unapokuwa na Yesu, hata ukila nyanya chungu, ukila bamia zinapanda tena kwa raha. Wako watu wanakula nyama choma, lakini hawana furaha, hawana amani. Usiku ukifika wanafikiri watalalaje. Usiku ukifika ni kuhangaika, wanalalamika, mara tumbo, mara mgongo, mara kitu kinatembea huku kinakuja kichwani hadi miguuni. Yaani kuna vitu vinatembea kwenye mwili, wakati tunajua kinachotembea kwenye mwili ni damu, ila wao wanasema kuna kitu kinatembea kinaanzia hapa hadi kinakuja kuishia huku. Yaani hawana raha. Tumekuja tukwambie maisha yenye raha, maisha yenye tumaini ni ndani ya Yesu Kristo pekee. Huyu Yesu ametubebea mizigo, watu tuliokuwa tunaumwa, tuliokuwa tunahangaika, lakini tuna furaha tele. Hebu pigie Yesu makofi Bwana. Pigie Yesu makofi Bwana. Pigie Yesu makofi Bwana. Haleluya. Haleluya. Dini hazikutusaidia chochote. Tuliishia kuzulia kwenye dini. Tuliishia kuzulia kila Jumapili, lakini hatukupata uponyaji. Magonjwa yalikuwa pale pale, malaria kila wakati, tunaenda hospitalini, tunahudhuria kila wakati, na mitaani tunaingia kama kawaida, na pamoja na kuitwa Kristo, na uzinzi pale pale, ulevi pale pale. Nataka nikwambie mwanadamu unayenisikiliza, shetani amekuja na mbinu mpya, amekuja na mbinu mpya, amemwaga mapepo yaliyovaa mwili wa binadamu. Unamwona nje mtu, lakini kumbe ni shetani, lakini kumbe ni pepo. Unakuta mwanamke amekuvalia kakimini, miguu yake iko wazi, unaweza ukafikiri ni mwanadamu wa kawaida, kumbe ni Pepo amekuja kunasa nafsi za wanadamu. Sisi watu wa rohoni tunajua yule pepo, yule jini, yule sio mtu, japo nauza nyanya ila sio mtu, japo nauza cabbage ila sio mtu, ni jini. Wewe ngoja nikwambie, mtu wa kawaida anafahamika tu kwa watu wa rohoni. Sema amen, sema amen. Wako watu wanakamata nafsi, wanakamata ume za watu. Akimkamata mwanaume wa mtu hatoki. Ukimwangalia unafikiri ni mtu, sio mtu, ni kapepo kamekuja kuharibu ndoa za watu. Na ndio maana mwanaume bila Yesu hawezi kustahimili kwenye dunia ya sasa, na mwanamke yote asiyekuwa na Yesu hawezi kulinda ndoa yake. Shetani amemwaga watu wa kila rangi, amemwaga weusi, amemwaga weupe, wanakuja na mitego yao. Unakuta mtu amekuvalia kakimini mpaka hapa anatembea tu. Ehe, una mizigo na wewe hapo unachomoka, hauchomoki, mpasua mpaka hapa. We miguu yako hatutaki kuiona wewe. Kwanza miguu yako ina mabaka mabaka. Usiseme na kutukana, na kuambia ukweli. Watu wanaficha miguu yao, sehemu zao za siri zinafichwa. Wewe unaonyesha wazi wazi kama sio pepo ni nini? Kama sio pepo ni nini? Tunataka tukwambie jioni ya leo, yuko Yesu anayebadilisha, yuko Yesu anayeokoa, yuko Yesu anayeponya. Ukikubali kumpa Yesu maisha jioni ya leo, anatengeneza. Wewe ambaye ulikuwa uwezi ukatulia na mke mmoja, unasema inawezekana kubaki na mke mmoja na mme mmoja. Masuala ya miadi huko sokoni hapa, huko natazama tazama tu macho huku na huku, mara unaangalia kule, umesevu muuza mkaa namba 1, umesevu nyanya namba 2. Akikuuliza mme wako unasema huyu nanunuaga nyanya kule sokoni, kumbe una michepuko yako. Huyu ni muuza mkaa, huyu nachukuaga nyanya, huyu ni shosti, nimesevu shosti. Mume wangu sishangae, mimi mtulivu, mimi nina amani tu. Ukielekea nyumbani, halo, usinitafute, ndio naelekea nyumbani, tafadhali. Mume wangu mkali, acha wewe uzinzi wewe, acha. Tunakwambia jioni ya leo, Yesu yu hai, yuko tayari kurudi pamoja na dini yako, lakini una michepuko. Pamoja na dini yako unatembea na vibiti vya shule. Pamoja na dini yako bado dhambi unatenda. Pamoja na dini yako, na isitoshe ni kiongozi wa jumuiya, lakini ni mchawi. Unapaa, ikifika usiku wa manane unaenda unamkalia, hebu kani kukalia, kani kukalia, unaenda unamkalia mtu usiku, na wewe ni kiongozi wa jumuiya unakalia na mtu, alafu unaona raha, alafu ikifika asubuhi unasema jamani, usitazame mimi ila imani ya kanisa lako. Acha uchawi wewe, Yesu yuko tayari kurudi, anawaita watu wote wampokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Yuko tayari vile, anawaita watu wote, anasema njoo mwanangu, njoo, nilikufia msalabani, lengo ukombolewe, utoke kwenye uzinzi, utoke kwenye ukahaba, utoke kwenye ulevi. Sikiliza, hivi inawezekanaje kweli mtu kakaa bila mchepuko? Inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Unaweza kukaa bila mchepuko? Inawezekana kweli? Nguvu naitoa wapi? Inawezekana kweli? Na vimini vya mitaani hivi. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, sikiliza, sikiliza. Unajua kwenye dunia leo ukiwa na mabinti wengi ndio unakuta mwanaume rijali. Mwanamke yule mdangaji mwenye watu wengi, mchunaji, anaitwa mzuri, anaitwa mwenye akili hapa mjini, mwenye uwezo, anayetongozwa. Piga Yesu makofi mengi. Aise, bila Yesu Kristo hakuna uponyaji, hakuna uzima huko. Huko nje mtaishia tu kupigana. Mara ngeu, mara amejinyonga kwa sababu alimfumania mke wake, anazini na mwanaume mwingine. We mwanaume unajitundika, unajinyonga, tunakupa pole. Wenzako kwa Yesu ni hivi tu, Baba, Baba wa milele, Mwokozi, Jehova, Jehova, Bwana unaweza Baba, waweza kumbadilisha mke wangu, waweza kutengeneza. Wewe ikifika usiku wa manane, tuone simu yako, tuone simu yako, hautaweza. Kwanza ameshafuta kila kitu na najua kwamba huu ni usiku, usipige simu. Kukagua simu hautaweza wewe. Hautaweza kumtunza mke wako wala binti yako. Oh, Bwana sipolinda mji, waulindao wanafanya kazi. Waulindao wanafanya kazi ule.
Kazi bure, lakini yuko simba wa kabila la Yuda anaweza kufanya nini?
Anaweza kuokoa, anaweza kulinda, anaweza kulinda. Ndiyo ndugu yangu, tumekuja mahali hapa, usione kwamba tumekuja kufanya maigizo. Tumekuletea habari njema ya Kristo. Yesu alitufia wewe na mimi ili tuokolewe. Alituma wanafunzi, alisema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Ndio maana tumekuja mahali hapa tutimize ile neno, tuhubiri Injili kwako. Ukikubali, ukikataa, yote ni wewe. Maana amesema kwamba ukimkataa mbele za watu, naye atakukataa mbele za Baba yake. Ukimkubali mbele za watu, naye atakukubali wewe mbele za Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, kaka zangu.